Things he's done.
Kwa mambo mema aliyoyafanya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I'm Elder Cosme Sims,
Ni Mama Felicia Boke Sims, Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
And this is part 3 of our lesson,
Hii ni sehemu ya tatu ya somo hili
Matthew 24.
kutoka Mathayo 24.
Amen.
Amen.
And here in Matthew 24, hallelujah, the disciples asked, when is the sign of his, what are the signs of his coming, the end of the world, and when shall all this be?
Ni somo ambalo wanafunzi wa Yesu waliuliza, mwisho wa dunia utatokea lini, dalili zitakuwa ni zipi, na watajuaje muda umefika.
And in this chapter of Matthew 24, you can also find in Daniel,
Na hii Mathayo 24 unaweza ukaikuta aliyozungumzwa hapa, kitabu cha Danieli pia imezungumzia, na utakuta Ufunuo wa Yohana pia wamezungumzia.
you can also find in Revelation. But it's how you summarize here, let the Lord speak to your heart concerning those three questions.
Lakini katika maandiko haya ya Mathayo Bwana amefupisha, yani amesummarize. Wacha Bwana aseme na moyo wako.
But those are the questions of the disciples,
Haya yalikuwa ni maswali ya wanafunzi wa Yesu, na Bwana anajibu,
and Jesus is answering. And what he's saying to one, he say to all.
na anasema kwa mmoja, anasema kwa wote, sisi wote.
So thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee, O Lord.
Neno la Bwana linasema, neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi.
Put it in your heart as the Lord speak to you.
Weka ndani ya moyo wako jinsi Bwana anavyosema na wewe.
Let the Lord speak to your heart.
Wacha Bwana aseme na moyo wako.
Amen.
Amen.
But in the process of letting the Lord speak to your heart,
Katika njia hii ya Bwana kusema na moyo wako,
I want to summarize two other verses.
nataka afupishe mistari mingine.
And that was Luke 12, verse 56 and 57.
Luka 12 mstari wa 56 na 57.
And Jesus said,
Yesu alisema,
how is it that you can discern, you can understand the weather,
Bwana akauliza, inawezekana vipi mkaweza kutambua nyakati za hali ya hewa,
but you can't discern or understand this time?
lakini mnashindwa kupambanua hizi ni nyakati zipi tunazopitia?
And how is it that you cannot judge that which is right?
Na inawezekana vipi ukashindwa kupambanua ni kipi kiko ni sawa, kipi ni haki?
And we're being hypocritical because of the fact that we don't.
Tunakuwa wanafiki kwa sababu tunashindwa kupambanua hayo,
Especially when people are doing wrong instead of doing right.
hasa tunapoona watu wanatenda mabaya badala ya kutenda mema.
The Bible says sin is, for one to say right is wrong and wrong is right.
Na Biblia inasema, yani wanasema mema ni mabaya na mabaya ndio mema.
Let your yes be yes and your no be no.
Wacha kweli yako ndio yako iwe ndio na hapana iwe hapana.
As a child of God, having a made up mind, not only to serve God, but to do that which is right.
Na kama mtoto wa Mungu, mtu anayemfuata Yesu, amua kufanya yale yaliyo mema, kutii neno la Mungu.
Hallelujah. Let us, hallelujah, let's go to the scriptures. We're going to Matthew 24 and 14.
Tuko Mathayo 24:14.
Let me read. And this gospel, Jesus said, of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Read that, please.
14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
The Great Commission, hallelujah, is written in Matthew before the Lord depart. Go out in all the world and preach the gospel. Hallelujah, to every creature, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. That's Jesus.
Hapa Mathayo Bwana alisema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili na mkawabatize watu wote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
And Mark, he identifies himself as being the one who the Father is, who the Son is, who the Holy Ghost is.
Na kitabu cha Marko ametufafanulia huyo Baba ni nani, Mwana ni nani na Roho Mtakatifu ni nani.
When he said, hallelujah, in Mark 16, 16 through 18, 15 through 18, he said, go out in all the world. He said, he that believeth and is baptized shall be saved.
Mathayo 16 kuanzia hapo 15 anasema yule anayeamini na kubatizwa ataokolewa,
Amen. He that believeth not shall be damned.
Yule asiyeamini atahukumiwa.
But in that verse, in that chapter, he made it clear that he said, go out and preach the word, to every creature.
Katika sura hiyo akasema tukahubiri injili kwa viumbe vyote kwa jina lake.
In my name. In my name. He said, in my name.
Kwa jina lake.
Amen.
Haleluya.
Amen. Father in creation, Son in redemption. Holy Ghost in the church.
Baba katika uombaji. Baba katika uombaji, Mwana katika ukombozi na Roho Mtakatifu katika kanisa.
Me and my Father are one.
Akasema yeye na Baba ni wamoja.
Amen.
Amen.
God manifests in the flesh.
Mungu akidhihirika katika mwili.
Hallelujah. Hallelujah. When he was here, the Son of Man. They didn't understand.
Hawakuelewa.
Hallelujah. Here, 14 verse. This gospel going to be preached throughout the whole world. And he said, preach it. Preach it, brother.
Akasema hii injili ihubiri, dada yangu, kaka yangu, shuhudia.
Preach it, sister. Sons and daughters of God. Preach the word.
Mabinti na vijana wa Yesu.
All because he got a collar,
Mtu sio kwamba lazima uwe na kola ya kichungaji.
don't limit him to be the preacher.
Shuhudia Yesu.
You saved.
Kama umeokolewa, unatakiwa ushuhudie Yesu.
God said, preach it. Amen.
Watu waokolewe, waambie watu waokolewe ulimwengu mzima,
Throughout the whole world. But this gospel going to preach, be hallelujah. He said, the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. That way, everybody would know.
ili kila mtu ajue, kila mtu, yani hakuna mtu atakayekuwa na sababu dunia nzima.
Around the world, every nation will know Jesus.
Kila taifa litamsikia na kujua habari za Yesu.
Every nation will know this gospel.
Kila taifa litajua injili hii.
Every nation, this Bible, this word will be there.
Hili neno litakuwa hapo.
Amen. And then shall the end come.
Amen. Ndipo mwisho utafika.
Amen.
Amen.
And what end? Oh, hallelujah.
Mwisho upi? Haleluya.
Jesus is going to explain it.
Bwana ataelezea.
Verse 15. And when they shall see the abomination of desolation spoken by Daniel the prophet, standing in the holy place, whosoever readeth, let him understand.
15.
Then, hallelujah, I want you to read that.
15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
In a short summary, that third temple is going to be built.
Kwa kifupi, lile hekalu la tatu litajengwa,
And the enemy, the devil, he going to, hallelujah, going to present himself, showing miracles and wonders, and even as, hallelujah, as the Christ,
na utaona shetani ataenda pale, atafanya miujiza akijitokeza akisema kwamba yeye ndiyo Kristo, akirubuni wengi, kudanganya wengi.
deceiving many. And verse 16, Jesus said, then let them which be in Judea flee into the mountains.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani,
Let him which on the housetop come not come down and take anything out of his house.
naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake,
Neither let him which is in the field return back to take his clothes.
wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
And woe unto them that are with child, and to them that give suck in those days.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
The enemy, the abomination, the desolation, this hallelujah, this spirit of Antichrist is going to drop the hammer on God's people.
Yaani roho ya mpinga Kristo itaanza kutenda kazi kwa nguvu zaidi kwa watu wa Mungu.
There will be persecution, there will be tribulation, there will be death.
Kutakuwa na vifo, kutakuwa na mateso mengi sana.
And what Jesus described in the word, that many being persecuted for his name's sake, even dying for his name's sake, it will be so.
Na vile Bwana anasema wapo watakao kufa kwa ajili ya injili yake hii, itakuwa hivyo.
That's why for a while we're going to have to be on, we're going to have to move, we're going to have to be on the run.
Ndicho maana kwa muda itabidi tuwe katika kukimbia, kujiepusha maisha yetu.
Jesus, hallelujah, Herod want to kill, hallelujah, kill the children, trying to kill Jesus. First of all, he said, bring him to me that I may worship him. And when the wise men did not return back to him, he set out to kill Jesus.
Unaona Herode alivyojitahidi kwenda kumuua Yesu, akasema eti mleteni mtoto ni mwabudu, akaamua kwenda kuanza kuua watoto.
God made provision for, hallelujah, for Mary and Joseph to take him into Egypt.
Bwana akatengeneza njia kwa Josefu na Maria kumtoa Yesu Misri.
Herod had killed the firstborn of every house. It was Rachel weeping for her children because they were not.
Unaona Herode akaamua kuua watoto wote wa umri ule ambao umeandikwa kwenye Biblia.
Mothers weeping for their children because they were dead.
Mama wakililia watoto wao kwa maana wamefariki, wameuawa.
And when Herod died,
Herode alipofariki,
God brought Mary and Joseph back, hallelujah, to Israel.
Bwana akamrudisha Josefu na Maria kumleta Yesu arudi Israeli.
For it was written, from out of Egypt have I called my son.
Samahani. Kwa maana ikaandikwa kwenye neno la Mungu, kutoka Misri nilimuita mwanangu.
Bless you. Bless you. There were times when Paul had persecuted the church and had letters to lock up the saints, lock up, hallelujah, the people of God.
Kuna wakati tunajua katika neno la Mungu Paulo alihusika na kutesa na kuwaua Wakristo,
And it pleased the Jews.
na hiyo ilimpendeza wale Wayahudi wa dini.
Oh, but when God met him on that Damascus road,
Lakini Bwana alipokutana naye ile barabara ya Damaski,
and then, hallelujah, he said, hallelujah, God had blinded him.
Bwana akamwekea upofu.
God said, hallelujah, Paul, Paul. And he said, who art thou, Lord? I am Jesus whom you persecute.
Bwana akasema, Paulo, Paulo, Sauli, Sauli, mimi ni Yesu. Akasema, ni nani wewe Bwana?
Hallelujah.
Ni mimi Yesu unayenitesa.
It is hard to kick against the pricks.
Akamwambia, ni vigumu kupiga mateke miiba.
Paul said, what is it that you want of me, Lord? What is it that shall I do?
Akamuuliza, ni nini ungependa nifanye Bwana?
And he said, go. And he told him where to go. And he told him that you'll get instruction later.
Akamwambia wapi pa kwenda, na akamwambia utapata maelekezo baadaye.
But then, hallelujah, I believe the prophet Ananias, hallelujah, was instructed by the Lord to go to him. And he laid hands on him, and the scales fell from his eyes. And he said, arise, Paul, arise and be baptized, calling on the name of the Lord. He had received the Holy Ghost, but he needed to be baptized in Jesus' name.
Unaona sasa Sauli Bwana akamwinulia mtu. Sauli alipopata ile tukio, alipokea Roho Mtakatifu pale pale, sema akamwinulia mtu akumbatiza.
And hallelujah, hallelujah. And he went straightway into the synagogue and began to preach Jesus.
Na kwa baada ya hapo akaenda kwenye masinagogi akaanza kumhubiri Yesu.
And they had even vowed, 40 of them with a vow, hallelujah, to kill Paul and would not eat or would not drink anything until they kill him.
Unaona watu 40 walikula kiapo kwamba hawatakula wala kunywa mpaka wamuue Paulo.
This same one that persecuted the church and the saints, God had converted, and he's preaching the word and standing for Jesus, and they want to kill him with a vow.
Unaona, yani yule ambaye alikuwa akitesa Wakristo, Bwana amemkomboa, anahubiri Injili, walikula kiapo lazima wamwangamize.
But with the help of a faithful nephew, hallelujah,
Lakini kwa msaada wa ndugu mpwa wake
that spoke to the prison guard, the kid's prison captain,
aliyezungumza na kiongozi wa jela ile,
God sent an army.
Bwana akaleta jeshi.
Hallelujah.
Haleluya.
Escort Paul out of that mess.
Kumsindikiza Paulo atoke kwenye hatari hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord will make a way for you.
Bwana atakutengenezea njia usiwe na shaka.
The word of God said he will make a way of escape that wherever it is that you won't be consumed with the temptation or whatever it is that you're going through.
Bwana atakutengenezea njia usiweze kuangamizwa na jaribu lolote lile unalopitia.
Amen.
Amen.
I'm giving you an example of, hallelujah, that where we have, God will make provision for you. Even Peter, when he was locked down in the jail, God sent an angel to, hallelujah, open the prison doors, drop the shackles off his feet, and led him back to the disciples.
Kuna mifano mingi. Kwa mfano Petro alipokuwa amefungwa, Bwana alitengeneza njia, akaleta malaika, akafungua ile jela na walitoka salama.
It came a time that Paul, hallelujah, had to be let down in a basket. He had to be on the run, hallelujah, in other occasions at other times.
Unaona kuna wakati mpaka Paulo alisaidiwa kutoroka kutumia, akashushwa ndani ya kikapu kikubwa.
They even tried to kill Jesus by throwing him off a cliff because he spoke the day of the Lord. He spoke the truth when he took the book from the minister's hand and he expounded on the word, and they want to kill him.
Unaona, walimuua, wataka kumuua kwa kumtupa jabalini kwa sababu alichukua kitabu kile hekaluni akakielezea.
So being led by the Spirit, it's at certain times and certain places, the Holy Ghost is going to tell you, don't go there.
Kuna wakati unaongozwa na Roho Mtakatifu, Bwana anaweza akakwambia usiende hapo, usiende kushoto, nenda kulia.
Don't go to the left, go to the right. Holy Ghost may tell you to go.
Bwana anaweza akakwambia nenda, anaweza kukwambia usubiri,
Holy Ghost may tell you to wait. Holy Ghost may tell you to be still.
anaweza kukwambia tulia, anaweza akakwambia kwa sauti ya utulivu.
Holy Ghost is going to talk to you in a still voice, a quiet, still voice.
Tafuta kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
The Holy Ghost will lead you and guide you in all truth
Roho wa Bwana atakuongoza katika kweli yote na kukufariji.
and comfort you. So, but I say that because it's going to be a time that you may have to evade. You may have to run. You may have to, the Holy Ghost say, go, you got to go.
Kuna wakati Bwana Roho Mtakatifu anaweza akakwambia itabidi ukwepe hatari. Ukiambiwa ondoka, ondoka, usisite.
Amen.
Amen.
Amen. So here in verse 9 and 19, it said, woe unto them that are with child. Amen. And you hope that it's not your flight that you take. It's not in the winter. It says here that those that have children that give suck, talking about newborns. And verse 20, it says, but pray ye that your flight, that your movement, that you're leaving, you're fleeing, be not in the winter, neither on the Sabbath. For then there shall be great tribulation. Verse 21, there shall be great tribulation. Who's saying this? Jesus.
Yesu anatuambia, anaendelea kutuambia hapa yatakayotokea.
There shall be great tribulation, such as was not seen the beginning of the world to this time. This time.
Amen.
No, nor ever shall be.
Amen.
There are some nations of God's people that are going through these various forms of tribulation.
Kuna mataifa ya watu wa Mungu wanapitia mateso ya aina hii kwa njia tofauti sasa hivi.
There are examples of tribulations that we're all going through in our life at this time.
Kuna mifano ya majaribu mbalimbali tunayopitia katika nyakati hizi za leo.
If your son is gangbanging in the street
Kama kijana wako labda ni mjambazi huko mtaani
and a drug dealer, it's a weight and it's a tribulation that he's going through and you're going through mentally.
na anauza madawa ya kulevya kwa mfano, ni mzigo yeye anapitia na wewe unapitia pia.
Because you want to see him saved, you don't want to see him dead, but you want to see him saved and you want him to come out of that mess.
Unataka aokolewe, atoke kwenye hiyo njia ya hatari, na unataka akombolewe.
It's a tribulation when people in different countries are starving,
Ni mateso ukiona watu wa nchi mbalimbali wana njaa.
being persecuted for God's name's sake. People have to hide underground and in secret have church because the government say that they ban it or it's against the law to serve Jesus.
Watu inabidi waabudu kwa siri kwa sababu serikali imesema ni kinyume kumfuata Yesu, kuvunja sheria.
Or that unless you bow to my image, unless you serve me, you're going to die.
Yaani usiponitumikia, huyo rais anasema usiponitumikia mimi lazima upate kifo.
I'm going to leave you to die. Or if you don't honor me the way I should be honored, I'm going to have you killed.
Au usiponiheshimu mimi ninavyotaka kuheshimiwa utauawa.
It's a great tribulation.
Ni yani ni dhiki kuu.
But when the abomination of desolation, they built that third temple, and he steps in there like he's God and performing all these miracles and wonders and so forth, and have the people bewitched, then he's going to turn on them.
Ishaanza kupitia. Ukiona sasa ile hekalu linamaliziwa kujengwa na yule mpinga Kristo anaenda pale anafanya miujiza, ndio unaona wakati umefika na atawageuka wale
People of God, when you see these signs,
watu wa Mungu. Ukiona dalili hizo, kuwa tayari.
be ready. As the children of Israel, hallelujah, waited for the death angel to go through the street with the blood on their doorposts, with their clothes on their back.
Kama wana wa Israeli walisubiri damu ikiwa katika milango yao na washavaa, wako tayari, kuwa tayari.
Be ready.
Jesus said, be ready.
Yesu anasema kuwa tayari.
Naturally and spiritually, be ready
Kimwili na kiroho, kuwa tayari
for the things that are going on in this time.
kwa mambo yanayoendelea nyakati hizi.
Hallelujah.
Haleluya.
He says, 22, and except those days be shortened, there should no flesh be saved. But for the elect's sake, those days shall be shortened. The elect, the people of God, the children of God, those that got the Holy Ghost.
Kwa ajili ya watu wa Mungu wateule, wana wa Mungu, wale wenye Roho Mtakatifu.
God has made a way.
Bwana ametengeneza njia.
He's made provision.
Ameshatengeneza njia.
As, hallelujah, as Noah made provision, hallelujah, on the ark,
Kama vile Nuhu alivyotengeneza matayarisho ya safina,
God has made provision for his people.
Bwana ametengeneza njia kwa watu wake.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Verse 23.
23.
Then if any man shall say unto you, lo, he is Christ, or there, believe it not.
Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki.
For there shall, Jesus said, for there shall arise false Christs and false prophets, and shall show great signs and wonders, insomuch that if it were possible, if it was possible, they should deceive the very elect, that they will deceive us. They're not going to deceive us because we got the Holy Ghost. We got Christ in us.
Amen.
We got the Spirit of truth. Read that, please.
24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Lakini anasema mtumishi wa Mungu, sisi wenye Roho Mtakatifu hatutadanganyika.
And we ain't going to let the devil fool us.
Hatutaruhusu shetani atudanganye.
We, as Christians, remember this.
Kama Wakristo, kumbuka hili.
The Word of God says this, and you should have this in your vocabulary.
Neno la Mungu linasema hili, na uwe na hii katika matamshi yako.
We are not ignorant to Satan's cunning devices.
Sisi sio tuliokosa ufahamu katika hila za shetani.
We are not ignorant to the things that Satan does.
Sisi sio tuliokosa ufahamu katika jinsi shetani anavyotenda kazi.
Even somebody that don't have the Holy Ghost, they know right from wrong.
Hata mtu ambaye hana Roho Mtakatifu anajua mema na mabaya, anajua.
They know right from wrong. Amen. You just got to make a decision whether you want to live right or you want to live wrong.
Amen. Ni kufanya maamuzi kama unataka kuishi katika njia ya haki au kufanya njia ya uovu.
Whether you want to be righteous or unrighteous.
Kama unataka kuwa mtu wa haki au ambao asiye na haki.
Whether you want to be holy or unholy.
Kama unataka kuishi utakatifu au sio utakatifu.
The choice is yours.
Uchaguzi ni wako.
Amen. Choose life, and choosing life,
Tunaomba kila siku mfanye uchaguzi sahihi.
you choose Christ.
Kwa kuchagua uzima unamchagua Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Matthew, hallelujah, the 25th verse. Behold, I have told you before.
Mstari wa 25.
Amen. The Lord has told us, he reminds us in his word constantly. Amen.
Anasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
The word of God tells us not to be repetitive in our preaching or our prayers and so forth, but we're supposed to pray without ceasing.
Kila siku anatuonya.
It's a balance.
Tunaambiwa tusiombe kwa kurudia rudia maneno, lakini tunaambiwa tuombe bila kukoma. Kwa hiyo ni kunakuwa una balance.
The Bible says the Word of God instructs us.
Roho Mtakatifu atakuelekeza. Muda wote unaomba rohoni.
Yes, amen. The Word of God instructs us to study to show yourself approved, a workman not being ashamed.
Neno la Bwana tuelekeza tusome neno la Mungu, tuonekane watumishi tuliokubalika, mtumishi wa Mungu asiyekuwa na kitu cha kutahayari wala kuonea haya.
But we also taught in order to be a balance with that,
Lakini tunaambiwa kuwa na kiasi na hicho.
too much study make you tired.
Anasema
Too much study make you weary, the Bible says.
kusoma mno kupita kiasi unachoka, akili inachoka.
Amen. You have to balance it out.
Una balance.
Just like during the day, you have, say you got 24 days. You got 8 hours of work, 8 hours of sleep, and whatever 8 hours you want to use that for.
Una masaa 24, 24 hours. Saa 8 kazi, 8 sijui matano kulala, wengine unalala masaa 5.
But it's got to be a balance.
Kuwe na balance. Unasali, unaomba, unasifu, unaabudu, unasoma neno, unashuhudia.
But people take that 8 hours of sleep and only get 3, only get 4, because they're using it to something else that they really don't need to use it for.
Unaona wengine wanachukua masaa yale ya kupumzika, masaa yanakuwa 3, 4, wanafanya kwa vitu vingine tu, sio vya Mungu, sio hekima.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So here, let us continue. Jesus is warning us.
Bwana anatuonya.
He's letting us know, here, and Lord, I told you these things before. I've given you these warnings before. And he says in 26, hallelujah, wherefore, if they shall say unto you, behold, he is in the desert, go not forth. Behold, he is in the secret chambers. Believe it not. Read that, please.
Basi wakiwaambia, 26 nasoma, yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki.
Amen. Jesus said, my sheep hear my voice and another they will not answer to. Read that, please. Say that, please.
Bwana anasema kondoo wangu wanatambua sauti yangu na hawamfuati mwingine.
Amen. Amen. Like I said, we led by the Holy Ghost, the Holy Spirit of God, and God's walk. The songwriter said, he walks with me, he talks with me, and he tells me that I'm his own.
Mwimbaji anasema nami, anatembea nami, ananiambia mimi ni wa kwake.
Amen. Having Christ in you, the hope of glory.
Ukiwa na Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Spirit of God that leads you and guides you.
Roho wa Bwana anayekuongoza.
The steps of a good man are ordered by the Lord.
Hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana.
That people going to say, well, Christ is, the Lord is downtown. The Lord is he's out in the county. He's out in the field. He's up. He said, don't listen to that.
Tumeambiwa tusiamini yoyote anayesema Kristo yuko huku, yuko huku, tusiamini.
Amen.
Amen.
You don't go with that. Don't be deceived.
Tusiwafuate, msidanganywe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And he said, for the lightning cometh out of the east and shine in the west, so shall, hallelujah, so shall also the coming of the Son of Man be. Read that, please.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Hallelujah. When Jesus returned, hallelujah, he going to return back at the Mount of Olives. And hallelujah, his feet, hallelujah, going to stand east and west, but it's going to be a crack. It's going to be a split of the mountains, a split of the earth. Oh, the earth is going to quake. It's going to tremble. Hallelujah, it is coming.
Yaani akija Bwana Yesu, ardhi itapasuka katikati, milima itatetemeka, kutakuwa na hali ya ajabu sana atakapokuwa amerudi.
That same Mount of Olives is where he's given this, hallelujah, answering these questions, hallelujah, is where he will return.
Mlima ule wa Mzeituni, neno la Bwana linasema ndipo atakaporudi.
Praise the Lord.
Tarudia hapo. Amen.
Hallelujah. I believe it's also written in Zechariah, the 14th chapter.
Zakaria 14, sura ya 14.
If you Google it, you'll find it.
Itafute utaipata hapo.
Amen. Amen.
Itafute.
Amen. You know, a lot of scriptures, it's the Holy Ghost to bring remembrance to the word.
Nasema Google. Ni Roho wa Mungu anatukumbusha neno la Mungu, lakini unakuta sio wakati wote kwa kila andiko unalo. So saa ingine wakati unahubiri, unafundisha kama anavyofundisha, Bwana anakuletea andiko hapo kwa hapo.
So the Lord says, sure, the word, it don't mean anything to me unless I believe.
Bwana anasema haina maana yoyote kwangu usipokuwa naamini.
And when I say the word have I hid in my heart that I might not sin against you, that's what I meant that. I put it in my heart. I keep it in my mind, having the mind of Christ.
Anasema neno linaposema neno lako nimelificha ndani yangu sikutende dhambi, naweka fahamuni mwangu na moyoni mwangu. Najitahidi muda wote niweke fahamuni na rohoni.
You may not know every chapter and every verse, but if you read it and it's in your heart and it's in your mind and you love Christ and you know that it's the bread of life that's going to help sustain you, keep you, then you know what? You're going to keep it.
Kama unajitahidi unasoma neno la Bwana na unaliweka moyoni, neno la Bwana ndio litakuhifadhi. Kariri maandiko mengi unavyoweza.
Jesus said, if you abide in me
Kila siku, kila wiki. Bwana anasema ukikaa ndani yangu
and my word abide in you,
na neno langu likakaa ndani yako,
that me, he said that I will come and make my abode in you. I will be in you.
nitakuwa ndani yenu.
Amen.
Amen.
His word in you.
Neno lake ndani yako
Amen. And then with his word, as I am now, I'm stirring up the gifts that are in me.
na neno lake
Hallelujah.
nachochea kile kipaji kilichopo ndani yangu.
That God has given me to minister the word of life.
Bwana aliyonipatia kuhudumu neno la uzima,
Minister the word, to preach the word, to teach the word.
kuhubiri neno lake, kufundisha neno lake.
Amen.
Amen.
It's not me, but it's the Holy Ghost. Amen.
Sio mimi bali ni Roho wa Kristo.
Thank you, Jesus.
aliye ndani yake. Haleluya.
Whatever we do, we do it not some, but all to the glory of God.
Mambo yote tunayofanya kwa ajili ya kazi ya Mungu ni kwa ajili yote, kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
And here's the Lord talking about, hallelujah. And let's go to 28. And he says, for whatsoever the carcass is, there will the eagles be gathered together. Read that, please.
28 nasema, kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai.
The sign of the times.
Dalili za nyakati za mwisho.
I'm going to give you an example.
Tapa mfano,
God put the sun in the sky for light by day and the moon in the sky for light by night.
Bwana ametupa jua mchana na mbalamwezi usiku.
And also to discern the seasons.
Naweza kutambua nyakati,
It's in conjunction with the seasons, winter, spring, fall, and summer.
majira. Kuna hapa kuna nyakati nne: wakati wa theluji, wakati wa spring kuchepuka mimea, wakati wa joto summer, na wakati wa kivuli.
Amen. Sometimes you see, hallelujah, you see a eclipse over the moon.
Fall. Saa ingine unaona kama vile mwezi umefunikwa hivi.
Amen.
Amen.
Not over the moon, but over the sun. You see, sometimes there's an eclipse that comes with the moon and the sun.
Yaani unaona saa nyingine tunaambiwa ile miaka inafika mwezi na jua zinakuwa kama zimefunika, mwezi inafunika jua.
There are times during the year or certain periods of time that you may even see a red moon.
Kuna nyakati huku nyingine tunaona usiku mara mwezi ni nyekundu.
There are times with all the stars in the sky, you may see a shooting star or stars falling.
Kuna nyakati unaona nyota inaruka.
Hallelujah. I say that because at his coming,
Nasema hivyo kwa sababu katika kuja kwake
the sun shall be black, the moon, hallelujah, shall turn to blood, the stars shall fall from the sky, and the Lord shall descend with a loud shout.
jua litakuwa jeusi, mwezi utageuka kuwa nyekundu kama damu, na nyota zitaanguka kutoka angani. Na Bwana atateremka na mshindo, kelele mkuu,
Hallelujah. With the trump of the archangel.
na ile tarumbeta la malaika.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
There's more to it, but we're going to continue on in our lesson.
Kuna mengi na kwa mifano tutaendelea na somo letu tunayoona katika halisia hata sasa hivi
I'm giving you some examples of what we see naturally that has a spiritual content that's going to actually happen spiritually.
kwamba kitatokea kimwili, kihalisia, kwa macho tutaona na masikio.
Amen. And as bad as the floods are around the world,
Jinsi ambavyo mafuriko tunaona ni mabaya,
God promised that no more will the world be destroyed by water.
Bwana ameshatuahidi hatateketeza dunia nzima, ulimwengu mzima kwa mafuriko,
But the world is reserved unto fire.
bali ulimwengu huu umehifadhiwa kuteketezwa kwa moto.
It's a time and place for everything, Ecclesiastes.
Kila kitu na wakati wake.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And pertaining to the scripture about the carcasses, the dead bodies that are there, and the eagles will be gathered together. God gonna, these birds that we see every day
Hawa ndege tunaona kila siku
that fly away from us, all those that take the mark of the beast,
wanaotukimbia, wale waliochukua alama ya mchapa mnyama,
all those that are serving the devil, all those that do not have the Holy Ghost, these same birds that fly around us every day that run from us will be eating at the flesh of the wicked.
wale wanaomtumikia shetani, wale ambao hawana Roho Mtakatifu. Hawa ndege hawa wanaotukimbia siku hizo watakula wale waovu, watakula nyama za wale waovu.
Google, read your Bible, and understand what I'm saying is true.
Soma Biblia yako, tafuta na elewa ninachosema ni kweli.
We're going to move on.
Tulia na Biblia usome vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 29, immediately tribulation. Here's the Lord speaking. Who is speaking here? Jesus is speaking here. We're talking tribulation.
Nani anazungumzia hapa dhiki kuu? Ni Bwana Yesu anatueleza.
There are some that say, oh, well, I ain't got to go through that. When Jesus comes, I'm going to be raptured. I'm out of here. Really?
Kuna mtu anajiamini anasema, mimi sina haja, sitapitia hayo, Bwana Yesu akija nitanyakuliwa tu.
Really? You don't know.
Hujui, huna uhakika. Pambana, nyenyekea.
It's a good hope. I hope that we can be raptured out of here too.
Natumaini wote tunyakuliwe, lakini pambana, usijiamini kuishi hapa.
But it's things that we're experiencing even today naturally
Kuna vitu tunapitia hata leo katika maisha yetu
that has, hallelujah, that is going to the spiritual aspect of his word.
ambapo yanaendana kabisa na neno la kiroho
that has been prophesied.
ambavyo vimetabiriwa.
And during this time, hallelujah, you're not going to be able to buy, you're not going to be able to sell unless you take the mark of the beast,
Wakati huo hutaweza kununua wala kuuza isipokuwa ukichukua alama ya yule mnyama,
the mark of the devil.
alama ya yule shetani.
And that's tribulation in its own.
Hayo ni mateso ya peke yake.
Amen. Well, you have to run and you ain't running with anything.
Amen. Na unakimbia na ukimbii huna chochote ulichonacho.
You're on the run from the devil from your life. Like the prophet said, Lord, they kill all your prophets and it's just me alone. Hallelujah.
Kimbia kama Elijah, ni Elijah, Elisha yule Elisha aliyesema, Bwana, watumishi wako wote, manabii wako wote wameuawa, nimebaki peke yangu.
God had an answer for it.
Bwana alikuwa anajibu naye.
I got 7,000 will not bow to Baal.
Akasema nina 7,000 ambao hawaja mwabudu Baali.
God had an answer for the man of God that was hungry.
Bwana alikuwa anajibu ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na njaa.
God sent an angel, hallelujah, to feed him.
Bwana alituma malaika kumlisha.
God sent ravens, hallelujah, to feed him.
Bwana alituma ndege kumlisha.
God will make a way.
Bwana atatengeneza njia.
Hallelujah.
Haleluya. Usiwe na shaka.
God will make a way.
Mshike Yesu sawa sawa, utakuwa salama. Mshike Yesu.
Trust in the Lord and do good.
Hata kama ukipitia majaribu akakukata kichwa, unajua unaenda mbinguni. Usiwe na shaka.
So shalt thou live in the land, and verily thou shalt be fed.
Ishi naye vizuri. Anasema yani ukienda kuishi na Bwana, ukikaa ndani ya Bwana, haleluya, utalishwa mema ya nchi.
Hallelujah. Commit thy ways unto the Lord. Trust him.
Mkabidhi njia zako usiku na mchana, atakutengenezea njia.
Oh, he'll work it out. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Haleluya.
Without faith, it's impossible to please God.
Bila imani huwezi kumpendeza Bwana.
Jesus said, have faith in God.
Bwana Yesu amesema muamini Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He says, verse 29, immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened and the moon, hallelujah.
29.
Is the man of God telling the truth?
Haleluya.
The Holy Ghost just brought remembrance of what I said earlier, but here's the Lord saying, amen.
Unaona katika ile andiko tunalokwenda kusoma, yote nilikuwa nazungumzia, Roho Mtakatifu alikuwa ananikumbusha niseme, ndio yako hapa. Mstari wa 29.
Prove, the Bible said, the Word of God said, prove your own self. Prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
Neno la Bwana linasema hakikisha Kristo alivyokaa ndani yako, usije ukakataliwa.
Lest you have a spirit of unbelief in God and His word and His will.
Ukiwepo na usije ukahesabiwa katika wale wasiokuwa na imani katika neno lake.
Oh, hallelujah. Who's speaking here?
Mapenzi yake.
Jesus is speaking here.
Anayeongea hapa ni Yesu. Haleluya.
The sun shall be darkened, the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven, and the powers of heaven shall be shaken. Hallelujah.
Mstari wa 29, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
And then shall 30, and then shall the Son of Man, I'm going to say, and then shall Jesus
Haleluya.
in heaven, and then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man coming in a cloud, hallelujah, in clouds of heaven with power and great glory. He's coming back.
30. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
And he shall send his angels with a great sound of the trumpet, of a trumpet, and they shall gather together his elect, his people, amen, from the four winds, the four corners of the earth, amen. The earth got four corners, from one end of heaven to the other.
Amen.
Hallelujah. Read that, please.
31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Hallelujah. We're talking about the rapture.
Haleluya. Anazungumzia sasa hapo unyakuo.
Amen.
Amen.
For the dead, hallelujah, shall rise first, and we that remain, hallelujah, will be caught up to meet the Lord in the air.
Walio mauti watafufuka kwanza, na sisi tulio watakao kuwa hai watanyakuliwa kwenda mawinguni.
And forever we shall be changed in a moment, in a twinkling of the eye. Amen.
Tutabadilishwa mara. Haleluya.
That first trump will be the last trump. It said the last trump. That first, when you hear that trumpet, that's not only going to be the first, but it's going to be the last.
Ukisikia tarumbeta hiyo ndio la kwanza na la mwisho, ni kuita wale wenye haki.
That's going to be a call for the righteous. It ain't going to be a whole bunch of raptures. It ain't going to be a whole bunch of come over, come back and do it over again. No. Well, it's going to be a one time.
Hakutakuwa zaidi ya mmoja, ni unyakuo mmoja tu.
He's going to raise us up.
Atatuinua.
Amen. Even the dead in Christ.
Amen. Hata waliokufa katika Kristo,
The dead in Christ shall rise first.
hao watainuliwa kwanza.
Amen.
Amen.
This mortal will put on immortality.
Yaani huu mwili wa uharibifu utavaa mwili mwingine usioharibika.
This corruption, this corrupt flesh will put on incorruption.
Huu mwili ulio nao wenye uharibifu utavaa kutokuharibika, na tutabadilishwa.
And we shall be changed. Amen.
Amen.
That will be a glorious day.
Hiyo ni itakuwa siku ya utukufu.
No more pain, no more suffering.
Hakuna maumivu, hakuna kuteseka.
God will wipe away all tears.
Bwana atafuta machozi yote.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. And where he be, we be also.
Asante Yesu. Atakapokuwa yeye na sisi tutakuwa hapo. Haleluya.
Amen.
Amen.
This concludes part 3 of our lesson.
Hapa tunamalizia sehemu ya tatu ya somo letu,
Hallelujah. Matthew 24.
Mathayo 24.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.